إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله سبحانه وتعالى سيما: يا أيها الذين آمنوا، enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mumefaridhishiwa ibada ya saum, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia sisi ibada ya saum ili tuweze kuhakiki jambo la kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada Allah, sote twafahamu kuwa tukabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asema: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha ndani yake kitabu chake Qur'an. Na kitabu hiki, ibadallah, yapendekeza zaidi kwetu sisi kujitahidi kusoma katika mwezi wa Ramadhan. Na ndani ya mwezi huu wa Ramadhan Kuna ibada adhima, ibada ya funga ambayo ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس. Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano, na miongoni mwa nguzo za Uislamu akataja Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibadallah, tumejiandaa vipi na kuupokea mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhan, mwezi wa mavuno? Ni kila mmoja wetu ajitahidi kuukabili mwezi wa Ramadhan kwa ibada mbalimbali. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatakikana kila Muislamu aupokee mwezi huu, ajitahidi kuupokea mwezi wa Ramadhan binniyati alkhalisa, kwa nia ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada zake, kuanzia ibada ya saum mpaka ibada nyinginezo, iwe atamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake, wala simshirikishe na yeyote Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تبارك وتعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Kuamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wala msimshirikishe na yeyote. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله وهو على المنبر يقول: إنما الأعمال بالنية، وفي رواية إنما الأعمال بالنيات. Kwa kila amal imejengewa juu ya msingi ya nia. Kwa kila mmoja wetu aitakase nia yake, afanye amali zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ibadallah, tufahamuni kuwa mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa ibada. Kwa hiyo tujiandae kama tunavyojiandaa wengi wetu kupokea mwezi wa Ramadhan kwa mapochopocho na kujiandaa na vyakula mbalimbali. Tufahamuni kuwa ibadallah, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, wala tusiupokee mwezi wa Ramadhani kwa vyakula. At-taqallul min at-ta'am, tupokee mwezi wa Ramadhani kwa kupunguza vyakula. Katika malengo ya kufunga ni kupunguza kula ibadallah. Yaqulu Allah tabaraka wa taala: wakulu washrabu wala tusrifu, na kuleni na munywe, lakini msifanye israf kwenye kula na kunywa. Wengi katika watu ibadallah wanapofungua saumu zao wakafuturu, yafikia hali ibadallah, wengineo hawawezi kusimama qiyamul layl. Kwa nini? Kwa sababu wamekula sana. Hao si malengo ibadallah. Malengo ni kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mwezi kama huu. Kwa hiyo tujiandae kihisia na kila sampuli ya kujiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، tujiandae na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kuisafisha mioyo yetu kutokana na kila uchafu, uchafu wa shirk, uchafu wa bid'a, uchafu wa maasiya. Tusafishe mioyo yetu ili tuweze kutengenea na tupate wepesi kwenye ibada zetu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anachokitizama katika mja ni moyo, na unapotengenea moyo basi mwili mzima umetengenea. Wa fi hadithin tawil عن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, tanabahini kuwa kwenye kiwiliwili, ala wa inna fil jasadi mudgha, pana pande la nyama, idha salahat, pande hilo la nyama likitengenea, salaha aljasadu kullu, basi mwili mzima hutengenea. Wa idha fasadat, na ikifisidika na kuharibika, fasada aljasadu kullu, basi mwili mzima huharibika. Ala wa hiya alqalb. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha na kuweka wazi kuwa ni moyo. Kwa hiyo moyo ukiulea katika tauhid, ukaulea kwenye sunna, ukaukuza kwenye ibada, basi mwili wako wote utatengenea na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na moyo huo huo ukiuingiza kwenye shirk, ukavama kwenye maasi na khurafat na bid'a, basi mwili wako utavama katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Kwa hivyo jichagulie mwenyewe ibadallah. Je, wataka kutengenea? Basi uvishe moyo wako taa na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka maangamivu, basi moyo wako ukifisidika umeangamia, wal iyadhu billah. Jambo lingine ibadallah, tujitahidi nalo kwenye kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kujitahidi katika kuswali qiyamul layl. Tujitahidi kabla ya kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan kufanya sampuli mbalimbali za ibada, qiyamul layl, tilawatul Quran, as-siyam na ibada nyinginezo kabla ya kuingiliwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili tupate uzoefu tunapoingiliwa na mwezi wa Ramadhan iwe ni wepesi kwetu sisi kudumu kwenye ibada. Leo wengi wetu twadai kuwa, hebu tizama ibadallah, tunapoingiliwa na mwezi wa Ramadhan, kumi la kwanza watu wanakuwa na nashat na bidii ya ibada, lakini linapofika kumi la pili watu hupungua kwenye misikiti na kwenye toa mbalimbali, na kumi la mwisho ndio inakuwa hali mbaya zaidi, waliyadhu billah. Kwa nini ibadallah? Mbona hatujiulizi maswali? Kwa sababu man aasha ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay bu'itha fihi. Ukiishi waliyadhu billah kwenye maasi na khurafat na bid'a, Usitarajie katika mwezi wa Ramadhani kufanya taa kama ulivyoishi mwaka mzima kwenye kumuasi Allah. Usitarajie unapoingilia na Ramadhan kwa utafanya ibada. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajisuluhishe, ajitakase, ajitengeneze kabla kuingilia na Ramadhan. Vinginevyo itakuwa ni yale yale, itakuwa farasi ana akili kuliko sisi, waliyadhu billah. Ukitizama mashindano ya farasi wanaosindanishwa katika ile lapi ya mwisho, farasi hujitahidi zaidi ya kukimbia ili awe mshindi. Leo mwanadamu aliye na akili anapoingiliwa na kumi la mwisho ndio uzembe, waliyadhu billah. Nasalu Allah al-afia wa salama. Tufahamuni ibadallah, kama ulivyoishi huko nyuma, usipojisuluhisha ukaingilia na mwezi wa Ramadhan, basi utabaki hivyo hivyo, waliyadhu billah. Kisha tufahamuni ibadallah, ta'arraf ila Allah fi ar-rakha ya'rifuka fi shidda. Ikiwa jitahidi kwa kufanya ibada katika miezi mingine, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakufanya wepesi unapoingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wallahu a'la wa a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.